Tunashukuru sana mwaliko wa mbunge wenyu na viongozi wengine wenyu hapa, akiwemo Mama County, Mheshimiwa Keynan, Mheshimiwa Gavana wenyu, kuja kusaidiana na nyinyi kwa kazi ya economic empowerment ya watu wa Tarbaj. Na tunashukuru pia sababu nyinyi watu wa Wajir, nyinyi mumeamua nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mnajua hapo mbeleni mlikuwa mnabaguliwa sana. Ikija vijana wakifikisha miaka 18 kupata kitambulisho ilikuwa ni safari ndefu na yenye mateso. Lakini tangu Rais William Ruto ashike hatamu ya uongozi, huyu Profesa Kithure Kindiki akiwa waziri wake wa Interior, wakasema vijana wa Wajir, vijana wa Mandera, vijana wa Garissa, vijana wa North Eastern yote ni Wakenya kama Wakenya wale wengine. Kweli si kweli? Ile ubaguzi ilikuwa hapo mbeleni ya vetting kwa mambo ya kitambulisho, Rais William Ruto na Profesa Kithure Kindiki wakawaondolea ili muishi kama Wakenya wengine. Vile vile, mnakumbuka juzi, awali mwaka huu, Rais akiwa Mandera na akaja hapa Wajir, akatangaza ile barabara ya kutoka huko Mandera kupitia Rhamu, kupitia Kutulo, kuja hapa Tarbaj, kwenda Habaswein mpaka Isiolo. Watu huko Nairobi wakafikiria ni mchezo, ati hakuna sehemu ziko na majina kama hiyo. Nyinyi watu wa Tarbaj mnajua hiyo barabara inaendelea? Hiyo barabara ni karibu kilomita 750. Hakuna serikali nyingine tangu ya mkoloni ambayo imejenga barabara ndefu na kubwa kama hiyo. Sio tu sehemu hii, hata Kenya ingine yote hakuna serikali imejenga barabara mrefu kama hiyo. Kwa hivyo sisi tukija hapa tuwaambie two term, hatuwaambii two term kama slogan ya campaign. Tunaambia two term barabara hiyo ya kutoka Mandera kupitia hapa Tarbaj kwenda mpaka Isiolo ijengwe, ikamilike, muwe kama Wakenya wengine. Kweli si kweli? Tukiwaambia two term, tunasema two term ili nyinyi watu wa Wajir mpate stima, muunganishwe na stima kama Wakenya wengine vile walivyo na stima, ili hawa vijana wetu wakipata stima, apate pesa kidogo ya empowerment, aweke duka ya kinyozi na aweze kuendesha biashara yake, iwe mchana ama usiku. Kweli si kweli? Tuendelee na hiyo maneno ya two term ya maendeleo? Hebu nione wangapi wanasema tuendelee na two term ya maendeleo. Two term ya maendeleo. Two term ya nini? Two term ya nini? Ati two term ya nini? Two term ya maendeleo. Two term. Ati two term ya Simba. Simba sio wa two term, Simba anaenda five term. Huyu Keynan ni mtu ya kwenda, si anaenda term ya tano ama ya sita? Hiyo hata sio six term, hiyo inaitwa long term. Lakini tunasema two term ya Rais William Ruto, two term ya Profesa Kithure Kindiki, ili tuwaunganishie stima, ili tuwajengee barabara, ili tuajiri walimu zaidi, wakiwemo vijana wa hapa Tarbaj na Wajir, waajiriwe wawe walimu, waelimishe watoto wetu. Wajir County na North Eastern iwe kama sehemu zingine zote za Kenya. Tuendelee, tusiendelee? Mnakumbuka wakati tulikuja hapa wakati wa campaign, tuliwaambia mpango wetu wa maendeleo ulikuwa ni ule wa bottom up economic transformation agenda. Hiyo bottom up ndio inasema hata mtu ya Wajir apate barabara ya lami kama vile mtu ya Nyeri ama Kiambu ama Nairobi anapata barabara ya lami. Hiyo bottom up ikasema tusawazishe kijana wa hapa Wajir awe kama kijana mwingine aliye Nairobi, akipata kitambulisho Apate kura yake, apate kura ya kupigia William Ruto. Kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wajir mtashikana na Wakenya wengine? Mumeamua tushikane sisi wote? Nimesikia mwingine anaenda kusema ati jamii ya Wasomali, ati tukija hapa, ati tumefanya makosa, ati jamii ya Wasomali, ati anawatukana, wanaita Al-Shabaab, anasema ni terrorist. Huyo shetani ashindwe asishindwe? Shetani ashindwe asishindwe? Jamii ya Wasomali ni wafanyi biashara, watu wa bidii, watu ambao wanajifanyia biashara zao na wanalipa ushuru na ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kweli si kweli? Si mlisikia mwingine anasema ati William Ruto anakutana na Al-Shabaab sababu ametembea Wajir kukutana na Wasomali. Sasa wamesikia tunakuja hapa, wanasema ati tumeenda kukutana na Al-Shabaab. Nyinyi ni Al-Shabaab kweli? Nyinyi ni Al-Shabaab? Si nyinyi ni Wakenya? Si nyinyi ni Wakenya? Mtawaonyesha cha mtema kuni 2027. Muwaambie ni two term ya William Ruto, yule wa maendeleo, yule wa kujenga barabara, yule wa kuunganisha stima, yule wa kuajiri walimu, yule wa kupanga vijana. Na hata hapa leo vijana na wamama lazima wapangwe wakae sawa sawa. Kweli si kweli? Sababu sitaki kusema maneno mengi, mimi nitarudi tena, nirudi nisirudi? Hata sirudi, nitalala hapa leo. Tulale tusilale? Huyu Kindiki alale asilale? Akilala mtapanga yeye? Mimi nikilala mtanipanga? Haya, na mimi leo kwa hii kazi ambayo tumealikwa hapa, nitawapanga na nusu milioni, shilingi 500,000 ya ile kazi imetuleta. Asanteni.